Usafi. Usafi. Jamani, usafi. Utakatifu. Utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia usafi na utakatifu, ndio kitu pekee kinachotofautisha sisi na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie kitu, nikuibie siri. Kwa sisi wa Kristo wa Pentekoste, hakuna kitu kingine kinachotutetea tunaposimama na makanisa mengine. Unajua makanisa mengine yana utaratibu mzuri wa ibada, eh? Kuna kitu kinaitwa liturujia. Si ndio jamani? Liturujia sio wanajua wenyewe. Si ndio hivyo jamani? Utaratibu mzuri, na wakifika pale unakuta wamevaa nani fulani, manguo fulani, mwenyewe unavutika, unasema I see. Kama malaika hao wako vizuri. Lakini kinachotutetea sisi wa Pentekoste na wale ni kwa sababu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya usafi. Wanapokuja katika ibada zetu, wanaona watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya utakatifu, kitu ambacho nisimalizie. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu jamani.
Amen.
Utakatifu. Tukikosa utakatifu kanisa, hatuna tofauti na wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna tofauti na wale. Mimi wakati nasoma advance nikamwambiaga viongozi wangu, jamani sikizeni. Shuleni hapo kuna CASFETA, kuna kitu kinaitwa UKWATA. Sasa wale UKWATA wakiingia kusifu, wanasifu vizuri kama sisi, na wakiingia kwamba sasa nikamwambia sasa nini? Hebu tumtafuteni Mungu atutofautishe kati ya sisi na maana hatuna tofauti. Ukiingia kwenye shuleni pale unakuta yani CASFETA na UKWATA kama wote sawa. Sasa tofauti iko wapi? Nikisema tujitofautishe. Tukae utakatifu, tukae katika utakatifu, tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotutetea sisi tunaposimama na wengine ni utakatifu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakatifu ndio unamfanya Yesu au Roho Mtakatifu aweze kukaa. Naomba nikuulize swali. Naomba nikuulize swali. Hivi ile kanisa lako unalosali? Kanisa lako unalosali. Kilichokuvuta kwenda pale ni kwa sababu unapewaga nauli kila siku au unapikiwaga wali kila siku? Unapewaga nauli? Eh? Unapikiwaga wali, ukija mnapikiwa chakula mnakula. Unajua kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kilichokuvutia wewe. Kama asingekuwa Mungu haina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimetokea kwenye Roma huko. Ndio sisi tulikuwa tukitoka Jumamosi tunabeba msalaba wetu ule. Silaha yangu msalaba, tunatembea vitani. Tukaona hakuna umuhimu, Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaondoka huko. Yaani kule kungekuwa kuna tofauti na huku, ningerudi kule, wazazi wangu wote wako kule. Mimi nisubiri nini huko? Niko peke yangu bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachotofautisha sisi na wengine, kinachotutetea tukisimama mbele yao ni utakatifu. Kanisa la Pentekoste, ukitoa utakatifu namaanisha wewe binafsi. Kama huna utakatifu ndani yako, maana yake hauna tofauti na yule mwingine wa kule. Hakuna kitakachotofautisha. Kama hauna utakatifu wewe binafsi, hauna tofauti na yule. Sasa hebu jichunguze mwenyewe. Utakatifu upo au upo? Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nimalizie jambo la mwisho, muda wangu umenitupa. Ndio, asante. Jambo la mwisho. Nimesema jambo la kwanza umoja, ili kanisa liweze kukua, ili wewe sasa ukue umoja, utakatifu, lakini jambo la mwisho mateso. Mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso. Sasa mateso, jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia mateso, unajua wengine wanaogopaga mateso. Lakini mateso ni swala la kibiblia kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amechagua njia ya mateso ili kuwakamilisha watakatifu wake. Kwa hiyo wakati mwingine tunapita katika mateso, haina haja ya kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mateso. Kuna wakati fulani utafika, utapitia mateso tu. Ngoja nikwambie, Yesu aliteswa. Mitume waliteswa. Wewe nani usiteswe? Mwambie jirani yako wewe nani? Usipitie mateso wewe nani? Yesu mwenyewe kateswa, mitume wake wameteswa. Sasa wewe nani usiteswe? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mateso. Kuna wakati fulani, ngoja nikwambie, itafika kipindi utapitia wakati ambao kuna nyimbo nilikuwa nasikilizaga, naipendaga ile mama mmoja anaitwa Masa Mwaipande. Ile inasema sijui usikate tamaa ile. Sasa kuna pale anasema hata ndugu sijui wategemea sijui ulifanyaje. Napendaga ile nyimbo, nisikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Itafika kipindi ambacho yaani hata wewe unamwona rafiki yako sana kunaye benefit, utashangaa. Utasema hadi huyu. Itafika kipindi atakuja mtu wa karibu anakupa maneno ya kukuumiza. Jamani, Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, Bwana Yesu atusaidie. Nakumbuka.